Anajumlisha 4, anaweka 5. Nani
Aliyenyenyekea, aliyefanya maagizo.
Kwa nini hatubarikiwi? Magonjwa kila siku.
Hospitali.
Umetoa ngapi? Kule hospitali ngapi? Faini 10,000. Kuitoa hapa mpaka wakufunge mnyororo. Kuitoa. Yaani isonge 1,000 ni hela. Sadaka 1,000. Sadaka ya injili 1,000. Yaani wewe 1,000 kwako ilishakuwa kama vile Mungu ni konda. Yaani utamfanya Mungu ni wa change. Mtu anakwenda dukani, ananunulia mtoto wake kajuzi, kadi ya tatu, anatoa 500, anatoa 1,000, anarudishiwa 700, 500 analeta sadaka, ananunua joto za 200. Unamletea Mungu change. Mungu sio wa change. Sadaka ya Mungu inaangaliwa.
Unajua kwa nini inaangaliwa? Inaletwa madhabahuni pa Bwana. Walawi.
Aleta fungu la 10 pamoja na nini?
Na sehemu zilizonona.
Ya sehemu zilizonona.
Haleluya, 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 haleluya.
Utoaji.
Mikono yako miwili juu. Mwokozi Yesu, wastahili sifa na utukufu Mfalme. Nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hapa. Mungu wa rehema na mtakatifu wa amani, asante kwa sababu umetupa neema. Hata hii kuwepo tu nyumbani kwako ni neema Mfalme.
Wako ambao walitarajia watafika,
Fanya yaliyo mema kwenye biashara zao, fanya yaliyo mema kwenye kazi zao, fanya yaliyo mema kwa shule wanazosoma, fanya yaliyo mema Bwana, fanya kwa utukufu wako. Libarikiwe jina lako Mfalme, litukuzwe jina lako. Wastahili Yesu, wastahili Mtakatifu. Baba, asante kwa sababu utakuwa pamoja nao. Nalibariki jina lako, naamini ukuu wako Mfalme, hautawapungukia bali utakuwa pamoja nao katika jina la Yesu. Asante.